Uniruhusu niseme yafuatayo kabla sijaendelea. Sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, na ni matumaini yangu wanakijiji wote, wanakitongoji wote mliokuja hapa mmejiandikisha. Mmejiandikisha kwenye orodha la daftari ya wapiga kura? Ndio. Waliojiandikisha onyeshe mikono. Haya basi, na jipongeze. Mtendaji, ni kweli haya? Ni kweli? Basi tunashukuru kwamba mmejiandikisha. Sasa mimi ukiacha kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Kisarawe, lakini pia ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi, ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe halali wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Mwenyekiti, naomba uchukue haya. Mimi sitakuwa tayari kuruhusu viongozi ambao wameshindwa kusimamia miradi katika maeneo yao wachaguliwe tena kupitia Chama cha Mapinduzi kwenda kugombea kwa wananchi. Mheshimiwa Rais amesema kero za wananchi zitatuliwe na viongozi wote. Fedha za serikali zikifika ni lazima zisimamiwe na viongozi wote. Kama kuna diwani, kama kuna mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, eneo lake limepata fedha za serikali, iwe ni serikali kuu ama fedha zinazotokana na mapato ya ndani ya wilaya, na miradi katika eneo lake inasuasua, mimi mwenyewe nitahakikisha jina lake halirudi na hataweza kugombea kwenye nafasi yoyote ile kwenye ngazi zozote zile za uchaguzi. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunalalamika. Mimi nasema Kisarawe ya mwaka 2015 sio Kisarawe ya mwaka 2019. Kweli si kweli?
Kweli.
Na huko tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Na uzuri tuna mheshimiwa mbunge mchapakazi, kijana kihindi kideke, wenyewe mnasema Kizaramo, ambaye ni mbichi mbichi, ukimwona na anavutia. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ndugu yetu Jafo, anatupigania sana na tunapata fedha zinazotusaidia kupunguza changamoto kwenye sekta mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Sasa tuwezi tukawa tunapata hizi fedha zinashindwa kusimamiwa vizuri na viongozi wetu. Sasa mwakilishi wa mkurugenzi, naomba na wewe uchukue hili, maanake kwenye utekelezaji wa miradi yetu, jamani wazee oye! Kwenye utekelezaji wa miradi yetu TAKUKURU tuko na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Ni lazima tujue kwa nini hatujafikia 100% kwenye utekelezaji wa miradi na fedha zote ziliingia kwenye akaunti. Na kamati zipo, wataalamu kutoka kwenye halmashauri wapo, viongozi wapo. Sasa tusitengeneze changamoto ambayo haitakiwi. Mimi nikasema niseme haya kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Mimi binafsi najua Mheshimiwa Rais anasema hataki kuona viongozi ambao sio sahihi, viongozi ambao hawaendani na kasi yake ya maendeleo. Kwa na sisi kwa nafasi zetu ni lazima tuchague viongozi sahihi kwa wakati sahihi. Na kwa sasa hivi tunahitaji viongozi ambao watakuwa ni wazalendo, na uzalendo wao tutaupima kwa jinsi wanavyoweza kusimamia rasilimali na fedha zinazoletwa kutoka serikalini, lakini pia jinsi wanavyoweza kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu kujiletea maendeleo. Wananchi oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu mwenyekiti na wajumbe wote mnaweza kushiriki na ndugu wananchi, niseme kwa kufanikisha hili, sisi kama serikali ya wilaya ni kati ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 mpaka 2020. Ibara ya 52 kifungu A na D. A kinazungumzia kuhusiana na uandikishaji wa wanafunzi kuongezeka. D kinazungumzia kuongeza ufaulu. Kwa maana sio tu tuandikishe wanafunzi, lakini wanafunzi wanaoandikishwa waweze kufanya nini? Kufaulu. Ndio maana sisi tuna mpango wetu Tokomeza Zero Kisarawe. Tokomeza Zero Kisarawe. Sijawasikia wananchi. Tokomeza Zero Kisarawe. Kutoa hamasa Kwa jamii, wazazi, kila mtu, kwamba ni lazima tuandikishe watoto wetu shuleni. Na sasa hivi kupitia hizi fedha tunaendelea kujenga vyumba vya madarasa ili tuweze kupitia hii ya elimu bila malipo na hamasa kubwa iliyotokea tuweze kupokea wanafunzi wa kutosha na waweze kupata sehemu ya kujihifadhi wakiwa wanapata elimu.